Wala sijaja kufanya mazoezi leo, ila tu nimekuja kukuelekeza kuna shida imetokea nyumbani. Mamangu yuko mbali sana na masuala ya mziki. Kila nikijaribu kumuelewesha na kumuonesha ni jinsi gani mimi napenda mziki, lakini yeye anasema mziki haufagilii hata kidogo, na mbaya zaidi ameniambia endapo kama atakuja kunikuta naimba tena, yaani atanifanya kitu kibaya mpaka nitahisi sio mamangu.
Mama amekukataza kufanya mziki? Sasa kwa nini akukataza kufanya mziki? Akukataza kufanya mziki na kati ni kitu ambacho kinaweza kukuletea mafanikio.
Yaani mimi hata sielewi. Unajua ni mamangu, siwezi kumpinga tena.
Ah. We, sikia alikwambia. Yule mama kuna kitu asichokielewa. Kuna kitu bado hajaelewa. Ila ninachoweza kushauri usikate tamaa. Usikate tamaa hata kidogo. Ipo siku itamkaa akilini. Sijui unanielewa Dela. Adi! Adi! Nimelikosa fungu, sina hata nuru, mikapuku bahati sina, inanipa machungu, nabaki na mwomba Mungu, shusha yako nuru, hapa chini ya jua mura, nsije nikakufuru. Ah, maana mimi bila yeye nitawezaje? Ah, nitawezaje? Eti kisa pesa sina, fahari sina, nitawezaje? Oh, nitawezaje? Ah, nitawezaje? Nitawezaje? Oh.
Bwana Hassan,
Naam kaka.
hii kazi ambayo nakupatia ni kazi ngumu sana kuliko ile ya nyuma ambayo ushawahi kuifanya. Inahitaji umakini sana kuliko maelezo.
Ndio kaka.
Kweli hautakuja kunifelisha ndugu yangu.
Bana kaka.
Maana sitaji baadaye tuje kuona habari kati yangu na wewe.
Kaka, mimi nishakwambia naomba kazi. Nitakusimamia, nitasimamia vile vile kama nilivyokufanyia kazi humu ndani. Sitokuangusha kaka, naomba kazi. Wale walioniangusha ni wale vibarua. Ndio maana lakini nimepanga wale vibarua ambao walikuwa nao mwanzo, mimi nitaachana nao. Nitatafuta vibarua wengine waje kufanya kazi na mimi ambao wanahitaji ya kazi. Wale wa mwanzo kwa waizi tu. Ila naomba kazi kaka, sitokuangusha.
Anyway, mimi sina kipingamizi juu ya wewe kwa sababu nakukubali sana na tushafanya kazi nyingi sana kati yangu mimi na wewe.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo naomba kama una uhakika na hicho ambacho tunachozungumza usije ukanifelisha.
Kaka, mimi nishakwambia naomba kazi kaka. Kwa kuwa mimi nina shida, wale vibarua mwanzo ambao walioniangusha mimi nitaachana nao.
Kama unanisema kwamba unaniahidi kwamba hutoniangusha, it's okay, kazi umepata.
Asante. Asante sana.
Usijali.
Brother, big brother.
Niambie ndugu yangu.
Kama kaa.
Safi, karibu bwana.
Asante sana.
Karibu sana. Naona leo umeamua kunivamia.
Ah, si unajua takriban miezi miwili hatujaonana.
Kabisa kabisa.
Toka niende Kongo mpaka sasa hivi.
Ndio. Kimya.
Kimya kabisa.
Karibu ndugu yangu. Hapo ndio nyumbani kwetu bwana.
Mimi nakuona, nakubali brother.
Ndio ndio.
Ndio, asante sana kaka.
Ndio.
Mi nashukuru kwanza nimekupata kwa sababu nilipokupigia simu nahitaji kuonana na wewe.
Ndio.
Nina shida moja nataka unisaidie.
Sawa.
Tena shida hii ni kubwa, pia nahitaji sana msaada wako.
Sawa, jambo gani?
Nimesafiri vizuri, nimeenda Kongo mpaka narejea, safari yangu imeenda vizuri kabisa. Nimefika ofisini, nimepaki, natoka sasa nirejee nyumbani. Njiani nikapata matatizo. Nimeibiwa kaka.
Umeibiwa?
Begi langu la kazi na vitu vyetu vyote vilikuwa ndani ya begi mule. Nimeibiwa. Kinachoniuma zaidi, mtu aliyeniibia. Nimekutana na binti mmoja sehemu anagumia maumivu ya mguu. Naumia, naumia. Nikasema kibinadamu nimsaidie. Kumbe lilikuwa chezo bana. Wakati namfanyia huduma pale na nataka nimsaidie, Kaja kijana mpuzi mpuzi tu wa mtaani, kaniibia, kabeba begi lile na kuja kugeuka yule anaondoka. Na mzigo wetu ule upo ndani ya begi ile.
Na huyo ambaye amekuibia una picha yake?
Unajua umenikumbusha mbali sana. Basi naomba na mimi nikuimbie wimbo wangu kidogo, angalau hata iwe kumbukumbu wakati sipo. Kikumbuka mwanzo mimi na wewe tulivyokuwa tunapendana, sikuelewa chanzo ni nini kilichofanya tukatengana. Nikisema pesa naweza kuwa nadanganya, labda niseme umbali wa mimi na wewe ulochangia. Na kama nilikukosea mbona hukuwahi nieleza? Ama ndo tuseme tatizo ni famili ulionayo nyumbani. Sikuelewa chanzo ni nini kilichofanya tukatengana. Nikisema pesa naweza kuwa
Hivi wewe nimekwambia eh? Hivi wewe hutaki kunielewa mimi? Nimekwambiaje? Mwambie huyu mjinga mwenzio kabisa. Nimekwambia sitaki wizi.
Shoga yangu, huyu atakuwa bwana wake. Kila nikipita hapa na wakuta hapa hapa wamekaa.
No.
No nini? Uongo.
Sasa na wewe.
mama,
Wewe. Sikia sasa nikwambie wewe.
mama rafiki yangu.
Nishakwambia mwanangu sitaki aingie katika hiyo miziki yenu hiyo. Si nishakukataza hiyo. Sipendi kuzoeana na mwanangu. Nishakwambia sipendi utakate mwanangu. Yule asikii kwa sababu wewe unamtia kiburi.
Dili na mwanao huyo, achana naye.
Tia hasira wewe.
Piga mwanao, piga piga.
Alafu wewe.
Yeah, nimefanya research ya kumtafuta, kumchunguza huku na kule ili nifanikiwe kumpata. Nimepata picha yake. Yeah. Mshikaji mwenyewe huyu na akaka binti aka. Umeona bana? Kwa hao ndo walioniibia mimi.
Hebu naomba nimuone mimi. Huyu ameniibia na alimuibia mke wangu akampora simu. Yaani mimi namjua. Huyu umesema yuko na binti.
Kabisa.
Sasa mimi alikuja akaniibia na mwenzake wa kiume. Nikajabisha kumkimbiza akaingia uchochoro. Mimi huko sikumuona tena kwa sababu hizi njia nazijua. Mimi nikaamua kurudi. Lakini ndio huyu huyu mwizi.
Asikilizeni. Tusipoteze muda, sawa? Kwa sababu muda pia si rafiki. Kwa kuwa mshaniambia mnamfahamu na picha yake tushaipata. Kwa hiyo hili jambo niache mimi, nitajua nini cha kufanya, wala msijali.
Na mimi nilikuwa naamini hili jambo likifika kwako litaisha, kwa sababu we mambo yako makubwa.
Ushaanza mambo yako. Haina shida, kikubwa tu tuzipe simu nafasi, tuwasiliane. By the way, tufahamu lini tukutane, tuweze tukajenga zaidi, tupange na tuweze kuunda mbinu za kumshika huyu jamaa, kwa sababu siku zote serikali ina mkono mrefu na lazima sheria ifuate mkondo wake, au sio bwana?
Sawa. Sahihi kabisa. Big brother.
Haina shida, maisha bwana hiyo.
Mimi nakubali sana ndugu yangu. Bana, afu unajua kipindi kirefu tumekuwa mbali.
Ndio. Haina shida. Basi bidi basi chakula mpate angalau riziki ndio muondoke.
Wewe unajua mimi na shemeji wazi hivi kabisa.
Sasa
Bali kija bana. Big brother.
Sema nini brother? Sema mtu akusafiri mtu wa Kongo huyu. Ah, huko ndo.
Kwake.
tawasiliana baadaye.
Poa kaka.
Nipige simu niko bagani nikuelekee nikwambie ili uweze kuja. Kwa hiyo ndugu yangu ndio hivyo ndugu yangu.
Hivi mnataka mimi nichanganyikiwe? Maana siwaelewi hata kidogo. Kwani mnaniaibisha hapa mtaani lakini? Yaani hizi tabia mnazozifanya hapa mtaani zinanitia aibu jamani. Hebu badilikeni basi.
Bi mkubwa kama hizo hapo unatuletea zesheni, unajua bi mkubwa. Kwa sababu wewe ushapona au sio? Unatuletea mambo sio ujue. Sisi umeona mimi ninavyokaba. Sio kwamba mimi napenda. Mimi nakaba kwa sababu nakusaidia wewe mama yangu. Wewe ulikuwa unaumwa, umeumwa teka teka humu ndani. Nusu kufa humu. Sisi angetusaidia nani? Kumbuka baba yetu si hapa hayupo hapa mpaka dakika hii hatumuoni. Katuacha wenyewe na mwenyewe pia uko peke yako.
Sio nishapona Kadidi.
Unaanza
Mimi najisikia vibaya kama mzazi. Naletewa shutuma za kila aina hapa. Mara unakaba mtaani huko, unapora mabegi ya watu. Huyu ndo kabisa huyu, yani
Asa mama, mimi nakuuliza tena, nifanye kazi gani? Wewe unaona hiyo kazi sio ya kwangu ya maana. Akate ndio
kazi zipo kibao za wanaume, kazi zipo kibao.
mimi sijazoea sasa kama kazi kama hizo hapo. Mimi nishazoea kukaba, nikimpiga mtu roba na wewe silindo unaijua kila siku. Tukipiga roba huko tukileta hela hapa tunakula tunaishi vizuri. Sasa leo iweje tena tukatae? Au kama bi mkubwa mimi nakwambia ujue. Sio maisha hayo. Sawa, hizo ndo kazi yangu mimi. Mimi yote hamna mtu yote hapa ananiletea dharau hapa mtaani. Mimi ndo namba. Alafu namba hii namba chafu kweli. Kwa hiyo bi mkubwa tuheshimiane kwenye kazi hizo hapo, niache. Mimi ndo nakwambia bi mkubwa. Au unasemaje ndugu yangu ndivyo? Tungefanyaje?
Yaani mimi ndio sitaki hata kuongea. Mama, nimejitoa kwa sababu yako najua. Nimehangaika huko nakimbizwa na wanaume, naitwa malaya kila mtaa, ili mradi upone. Saizi umepona, unaona tulichokifanya ni upumbavu. Mama wanazingua.
Mwanangu, kuna kazi ngapi za kufanya?
Ningefanya kazi gani ili upone kwa haraka?
Ndio ya kwenda kudanga.
Sasa mimi ningefanya nini mama?
Yaani nyie kiboko yenu mjomba wenu.
Sasa huyo mjomba ndo nani yani?
Ndio nani yani nini?
Manake ndo unatutisha au inakuwaje? Yani sasa mjomba ndo nani?
Ndio mnasikiliza, mimi nikiongea mnisikilize.
Sasa huyo mjomba sisi ndio tunamuogopa.
Ngojeni mjomba wenu na akasharudi yuko hapa mjini.
Wewe sister unamuelewa bi mkubwa huyo? Unamuelewa bi mkubwa?
Mimi nataka mbadilike hizo tabia zenu. Fanyeni kazi ya maana.
Sikiliza.
Ushapona tena.
Nini?
Ndio nataka tubadilike. Kipindi upo kitandani hapa na kuturuhusu kwa naturuhusu tutoke. Saizi umepona tena, unaanza kuleta habari za mjomba.
Kutoka ndio nimekuruhusu utoke, lakini sio kwenda kudanga.
Sasa ulitegemea mimi ningeenda kupata wapi?
Mimi nakwambia ukweli. Yaani mimi kazi nitafanya juu chini, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe apende. Mimi nipotee baridi. Lakini sasa hivi mimi yani sasa hivi ndo nitaongeza juhudi kweli. Nikimkanda mtu namkanda sana. Yaani namchekesha chekesha, namchekesha chekesha, simuachi. Mimi naona mpaka kama mnanipotezea muda bwana. Mimi nishachoka sasa hizi naenda kulala. Kwa sababu kesho nina ratiba moja ngumu sana. Nataka nikamtendue mtu huko. Nitabadilika pende Mwenyezi Mungu atakapopenda. Sio leo niambie wewe nibadilike mimi mkubwa wangu. Mimi sielewi mazingira hayo hapo. Alafu mimi ndo tayari nishakacha time ya. Baadaye kidogo naenda kupumzika.
Ndio hivyo mnavyotaka maisha yenu hayo, si ndio?
Kwanza na mimi naweza kulala.